Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mambo yamechange, moto ni fire mimi naita like that way. This time around, sasa hivi wasanii wakubwa zaidi hutokea nchini Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Almost naweza nikasema wasanii kutokea nchi nyingi sana sasa hivi wamekusanyika wote. Ni kule Kenya ambapo wanaendesha shindano la Coke Studio, na kwa siku ya leo tumejipatia wasanii kadhaa kutokea nchini Kenya, wasanii kadhaa kutokea Uganda, Rwanda, Burundi pamoja na Tanzania pia at the same time. Lakini nina kazi moja tu ambayo inabidi ni kuinform right now kuhusiana na wasanii ambao tumewapata kutokea nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri na kwa kiwango kikubwa zaidi. By this time around tayari wameshajaribishwa wengine kupanda kwenye stage, na hapa HB has video inakuja kuinform namna ambavyo Harmonize amefanya kitu cha tofauti haijawahi tokea kwa mrembo ambaye naye hakutegemea kama ingeweza kutokea. Lakini kama ndo kwanza kabisa unaotembelea ndani ya HBTV, una kazi moja tu ya kufanya, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, kibonyeze mara moja tu, then HB has video ni I'm coming to you with this full information.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa ameshiriki kwenye Coke Studio 2019, lakini simaanishi kwamba ndo mara ya kwanza kushiriki, kwa sababu hata 2018 pia alikuwa moja kati ya watu ambao walipata airtime. Lakini ambacho ningetamani zaidi kuinform ni kwamba Harmonize leo amemfanyia surprise mwanamke mmoja kutokea nchini Kenya ambaye ni moja kati ya warembo ambao wamejipatia airtime ya kuweza kujumuika naye. Na huyu mrembo sasa alichokifanya ni kwamba Harmonize alimfanyia kitu cha kitofauti ambacho naweza kusema kwamba hakutegemea hata yeye, lakini labda naomba tu nidadavue ni kwa namna gani ambavyo alimfanyia hii surprise, na ilikuwa iko namna hii hapa. Cha kwanza kabisa, huyu mrembo alialikwa kwenda kushuhudia shindano zima la Coke Studio ambavyo litakuwa linafanyika, na wakati anaenda kwa ajili ya kufanya hivyo aliambiwa afanye vitu vifuatavyo. Ni huyu mrembo alivyoalikwa kwa ajili ya kwenda kujumuika na wenzake, alichokifanya ni kwamba alifika kama kawaida, kama ambavyo wengine huwa wanakaribishwa, na akawa ameelekezwa kila kitu, sehemu ya kwenda, nini cha kufanya, na mwisho wa siku akawa amefanikisha pia kukamilisha kila utaratibu ambao alikuwa anatakiwa kufanya kutokana na jinsi ambavyo Coke Studio imeweza kuandaa mazingira. Moja kati ya watu wa karibu zaidi na Harmonize ilibidi amfuate na kumwelekeza kwamba kuna surprise ambayo tumekuandalia kwa ajili yako na tunahitaji tuhakikishe kwamba tunaona unaifanya kwa sababu wewe ni moja kati ya watu wa thamani zaidi kwetu. Na alipoambiwa hayo maneno ikabidi ajiandae kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatekeleza kila ambacho alikuwa ameambiwa. Hatua ya kwanza kabisa katika utekelezaji wa kile ambacho alikuwa ameelekezwa, aliweza kuambiwa kwamba inabidi afunge kitambaa cha machoni halafu then ndo aingie kule ambapo alikuwa ameelekezwa kwa ajili ya kwenda. Na kitambaa kilitafutwa kikawa kimepatikana. Mwisho wa siku akawa amefungwa ili aweze sasa kutembea kwenda kule ambapo alikuwa anatakiwa aende na afike vile vile. Alipojifunga hicho kitambaa alianza kutembea kwa madaha na kuelekezwa kwenda kule ambapo alikuwa anatakiwa aende, lakini kama mnavyofahamu ya kwamba mtu ambaye amefungwa kitambaa hawezi akaona mbele kuna nini, so inakuwa ni ngumu sana kutembea. So alitembea mwendo fulani hivyo kunyata mpaka akawa amefikia sehemu ambayo ni kama ukumbi, lakini sehemu ambayo alifikia kirahisi kwa sababu tayari walikuwa wameshaandaa mazingira na kuondoa viti na vitu vyote ambavyo vingeweza asiweze kuwa comfortable ama asiweze kufika pale ambapo ilibidi afike on the right time.
Mrembo wetu huyu aliweza kufika pale na yule ambaye alikuwa amemsindikiza ambaye ni rafiki na mtu wa karibu zaidi na Harmonize aliweza kumfungua kile kitambaa ambacho alikuwa amekivaa, na alipokifungua tu at once, kilichojitokeza sasa ni kwamba alishangaa kuona Harmonize akiwa mbele yake, kwa sababu cha kwanza kabisa ni mtu wake wa karibu na ni mtu anayempenda kuliko kawaida. Cha pili zaidi ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa na ndoto za kuja kukutana naye, na cha tatu ni mtu ambaye alijitokeza ghafla binivup mbele ambapo alikuwa amesimama. So ikawa ni moja kati ya kicheko kikubwa cha furaha. Unajua, ushakuona mtu ambaye huwa anafurahi, yani ya sasa dada zangu bwana, dai sio warembo zangu nyie, kama ukutana na mtu ambaye hujamuona muda mrefu na ulitamani kumuona kwa kipindi kirefu, unajikuta unashangilia kwa spidi kubwa, kwa kuchekelea kwa kiwango kikubwa zaidi. Na hivyo ndivyo ambavyo pia kwa upande wa huyu mrembo aliweza kufanya kwa ajili ya kumshangilia Harmonize kabla ya Harmonize kusema lolote na kabla pia huyu mrembo kuweza kusema kitu chochote kile. Tukiachana na kile ambacho pia waliweza kukifanya kwa pamoja ni kwamba alipata airtime ya kuweza kuzungumza pia kwenye mmoja kati ya mic ambayo ilikuwa pale karibu, akawa anashukuru sana kwa furaha kubwa ambayo alifanikishiwa kuweza kumkutanisha na mtu ambaye alikuwa anatamani kukutana naye. Na kitu kingine kikubwa zaidi ni kwamba Harmonize pia alipata airtime ya kuweza kuongea mara baada ya kuweza kutumia mic ambayo ilikuwa pale. Akasema mmoja kati ya watu ambao alitamani sana kukutana nao kwenye maisha ni huyu ambaye ametokea kuwa the number one hard fans, ambaye amekuwa mara nyingi akionekana kwenye kazi ambazo anazifanya kwa kumsupport kwa kujirekodi baadhi ya video clips na pia kwa kufanya baadhi ya surprise, kwa mfano uandaji wa mabango ambayo yana picha ya Harmonize. Ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo anajivunia kuwa navyo na anajivunia kuviona ndani ya huyu mrembo ambaye alibahatika pia kuonana naye kwa mara ya kwanza mahali hapo hapo ambapo ni ndani ya Coke Studio Africa ambayo inafanyika kwenye kodi ya 254 nchini Kenya, mahali pekee ambapo pameteuliwa kuwa sehemu pekee ambapo inabidi itengenezewe na watu wote watakuwa around pale nchini Kenya. Na kama sehemu ya kukuinform tu ni kwamba Nandy, yani the African Princess Nandy ambaye anatamba kwa wimbo sasa hivi ambao unaenda kwa jina la Aibu, naye ameweza kuwasilisha vitu vyake ambavyo anavyo na kuiwakilisha pia nchi ya Tanzania, na ameshafika pale na ameshaanza kufanya majaribio ya mic, tunasemaga ni test 1212 ya mic ambazo ziko pale Coke Studio nchini Kenya. Lakini tuna watu wengi zaidi ambao wameweza kujitokeza kwa ajili ya kufanya performance, na kikubwa zaidi ni kwamba wote ni wale ambao walipata mwaliko maalum, kwa sababu ni sehemu ambayo inachukua wasanii ambao ni konki, yani wale wasanii ambao wanaonekana kuwa na uwezo mkubwa zaidi ndio ambao wanachukuliwa na kupelekwa na kufanyiwa majaribio kuona namna ambavyo wanaweza kufanya kazi. Na hivyo ndivyo ambavyo pia kwa upande wake aliweza kufanya kazi na ikaonekana kwamba yuko vizuri na anafaa kwa ajili ya kuendesha hilo shindano la kumtafuta yule ambaye ni bora zaidi kati ya walio bora wengine ambao walikuwa wamefanikisha kufika katika maeneo hayo hapo. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo Harmonize anaiwakilisha recording label ya WCB, na ndivyo pia the African Princess amzungumzia Nandy anaiwakilisha pia recording label ambayo inamsimamia, na pia anaiwakilisha vema aina ya mziki ambao amekuwa akiutengeneza na lebo ambayo amekuwa akitengeneza, bila kusahau pia brand ambayo anayo for this time Bang, na tunategemea kuona vitu vikubwa na vizuri zaidi vikiendelea kujitokeza kupitia Coke Studio 2019. Sema kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, cha kufanya hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza ili bila hasbilion uweze kuungana na mimi masaa 24 siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.